La Werugha, eneo bunge la Wundanyi, wameungana kukarabati kwa kuziba mashimo kwenye barabara kuu eneo hilo. Barabara hiyo huharibika kila mvua inaponyesha, jambo wanalotaja kuwa kero kwa shughuli za uchukuzi eneo hilo, wakiungana na wakfu wa Athanas Mbele kutekeleza shughuli hiyo muhimu kwa wakulima na madereva. Julius Mariki Mwakivo na ukamilifu wa taarifa hii.
Na Athanas Mbele ameungana na vijana katika eneo la Werugha, wakiwemo vijana wa bodaboda katika shughuli nzima ya kutengeneza barabara, ambapo ni kuirekebisha na kujaza mashimo ambapo yamekuwa yakiwatatiza wasafiri, hasa waendeshaji pikipiki na wale wa magari ya abiria. Tutakuwa tunapata kauli zao wakati wakiendelea na shughuli hiyo, Mbele akitaja kuwa shughuli hiyo imesababishwa na kilio cha wengi kuhusiana na kuharibika kwa barabara hiyo mara kwa mara, hasa kipindi hiki cha mvua. Tupate kauli zao.
Hii barabara nimeitumia muda mrefu. Nimekuwa driver wa matatu kwa muda mrefu, nikachana na hiyo sekta, nikaingia kwa taksi. Hiyo barabara nimeitumia muda mrefu, na kwa kweli hii barabara yetu tumekuwa na shida barabara. Nakumbuka nishawahi kufiliwa na mtu kwa gari nikimpeleka hospitalini hapa hapa chini hapo Mlondo hapo. Kwa hivyo napoona kwa sasa huyu ndugu yetu akitushikilia mkono na kutengeza hii barabara na kuziba mashimo, kwangu mimi nasikia ni furaha kubwa. Na hiyo imenifanya nikatoka Mwanda nikaja paka hapa, nikaingia na silaha zangu kujumuika na wenzangu hawa wa bodaboda ili tuweze kufanya hii barabara ili mwingine asiweze kupata shida kama hiyo. Kwa hivyo kwa kweli ni shida kubwa, na namshukuru sana huyu Bwana Athanas Mbele kwa kuwa na wazo hili ya kuziba haya mashimo.
Ndio kiongozi wa bodaboda hapa maeneo ya Makandeni. Kusema kweli barabara ndio barabara muhimu kwa hii sekta ama kwa uchumi wa hapa Werugha. Lakini hii barabara imekuwa mbaya sana. Kukinyesha hapa kulikuwa kupitiki. Ni kubaya, kunateleza, kumechimbika, magari yenyewe yanakwama hapa. Sisi tunashukuru Bwana Athanas Mbele kutushika mkono na tunaona akiwa kiongozi mzuri in future.
Hii ni ring road na ni barabara muhimu sana kuinua uchumi wa Taita Taveta. Wakulima wengi wanakaa upande huu wa milima, vile unaona milima ziko hapa, ukulima unaendelea. Maziwa mengi yalikuwa yanatoka hapa. Chakula kingi kinaliwa Coast na Nairobi inatoka hii region. Lakini ni huzuni sana wakati wote wa mvua, wakati tumepata baraka ya mvua, chakula hiyo inapata shida sana kusafiri kuelekea Mombasa. Na vile vile ukiona tumejiunga na wanabodaboda wengi, wanalea familia zao kupitia biashara hiyo wanayofanya ya bodaboda, lakini kipato chao kinazidi kwenda chini wakati barabara iko mbaya. Kwa hivyo sisi tumesema kwa ule uwezo wetu mdogo tuko nao kama foundation, tuone ni wapi tunaweza tia viraka kwa barabara tunapongojea serikali kuu iliahidi kwamba itaweka lami kwa hii ring road ikaweze kumalizwa.
Na ni baadhi tu ya kauli zao, huku Mbele akisema yupo tayari kushirikiana na vijana kuendelea kuleta mabadiliko katika jamii. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa.